Katika mpaka wa Holili wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, shehena ya tani 216 za mahindi ya Tanzania imekwama kwa takribani siku 5 baada ya mamlaka nchini Kenya kutangaza zuio hilo.
Sababu hali kama hiyo inatusababishia sisi wafanyabiashara kupata hasara kubwa sana. Wafanyabiashara kutoka Mbeya na maeneo mengine ndani ya nchi wameleta nafaka kama mnazoziona hapa. Hizi zina siku takribani wiki hazikuweza kusafirishwa kwa sababu kutokana na haya yaliyotokea.
Inakuwaje kwamba mahindi yetu yana sumu? Sisi mbona tunakula na tunaishi kwa mahindi haya haya, lakini wenzetu kutoka nchi jirani wanasema mahindi yetu yana sumu.
Sasa hivi tunavyoongea tumeshtuka, tumeathirika kwa sababu kuna mizigo watu waliagiza kutoka shamba. Sasa imekuwa pesa zimekuwa mashambani, magari hayaji, yaliyokuja hapa mpaka sasa hivi watu wengine wameshindwa kupakia. Mwelekeo kwa kweli mpaka sasa hivi hatujafahamu.
Hata hivyo, mkoani Tanga hakuna zuio. Mkuu wa mkoa huo Martin Shigela anawaeleza wafanyabiashara na wakulima wa mahindi mkoani humo kutoyumbishwa na kulaghaiwa kwa kuuza bidhaa hiyo kwa bei ya chini kwa madai kwamba haina ubora, akibainisha kuwa shughuli za usafirishaji mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya zinaendelea kama kawaida kwenye mpaka wa Horohoro.
Sasa inawezekana ni strategy tu ya wenzetu wa Kenya kwamba ni strategy upande mmoja kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa wauze mahindi yao walioagiza kama yule kijana wa Kenya alivyosema, lakini inaweza kuwa ni strategy ya pili ya kufanya bei ya mahindi yetu iende chini zaidi ili watengeneze faida kubwa kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuja kuchukua mahindi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi na wafanyabiashara pamoja na wakulima hasa wasikate tamaa, wasiyumbe, wasilagaiwe, wasirubuniwe, wasipewe bei ya chini kwa kudanganywa kwamba bei imeshuka.
Tukatumia wakili wetu akaandika barua Ijumaa. Bahati nzuri waziri wa kilimo Bwana Munya ameipokea. Kwa hiyo tumewaambia watujibu kuwa hiyo ripoti ambayo wametuandikia kuwa mahindi yana aflatoxin, na sisi mahindi yetu yakipita huku tukiyapima moisture content ni 10 11 ambao wametupa kuwa ndio tunaruhusiwa kutumia mahindi yakiingia Kenya, kwa sababu mahindi yakiwa mabichi moisture inakuwa juu.
Mbele ya waandishi wa habari Dodoma, anajitokeza msemaji mkuu wa serikali Dkt. Hassan Abbas akibainisha kuwa mazungumzo juu ya sakata hilo yanafanyika kati ya Tanzania pamoja na Kenya.
Sasa hili nafikiri juzi naibu waziri yuko kule wa kilimo, na taarifa tulionayo mpaka sasa hakuna taarifa rasmi zaidi ya kikaratasi kilichoonekana kwenye mitandao. Lakini ni kweli kuna magari ya Tanzania yamezuiwa kwenye mpaka wa Namanga, lakini Horohoro yanapita na mipaka mingine yanaendelea kupita. Sasa katika hali kama hiyo, sisi serikali kwa serikali lazima tuzungumze. Kwa mazungumzo yanaendelea. Kwa nini Horohoro yanapita lakini Namanga yamezuiwa? Kwa hiyo ni swala ambalo bado linafanywa kazi.
Mwishoni mwa juma akiwa kwenye mpaka wa Namanga Arusha, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe alisema serikali haijapata taarifa rasmi kutoka Kenya kuhusu zuio hilo la mahindi ya Tanzania kuingia nchini humo kwa madai kuwa yana sumu kuvu.